Kuna watumishi ambao wanasema kabisa kuwa Mungu hawezi kufuta madeni, lakini katika uhalisia kabisa Mungu anaweza kufuta madeni. Kwa hiyo kitu ambacho unakihitaji kwenye maisha yako, unahitaji kumwomba Mungu ayafute madeni. Kwa nini? Ukija ukisoma katika Biblia kwenye kitabu kile cha Wafalme na imani ni Wafalme wa Pili, utaona kabisa na mama alikuwa anadaiwa madeni. Yule mama alipokuwa anadaiwa madeni na yule bosi ambaye alikuwa anamdai madeni anataka anyang'anye watoto akawafanya wawe wafanyakazi wake, lakini yule mama akaenda akamlilia Elisha, akamwambia Elisha, mume wangu alikuwaga ni mtumishi kwako, lakini aliondoka aliacha madeni. Sasa na yule bosi mwenye kudai anataka wachukue watoto. Kwa hiyo mimi ninachoomba nisaidie, fanya juu chini. Kwa hiyo Elisha akamwambia kitu kimoja, nenda nyumbani kajifungie ndani, alafu ukishajifungia ndani weka vyombo hapo, utajaza mafuta, alafu tena kulipa deni. Kwa hiyo Mungu anaweza kulifuta deni kwa kusababisha wewe mwenyewe ulipe deni. Lakini sasa siku ya leo nataka tuingie katika maombi yatakayosababisha kuyafuta madeni. Naam. Asante Mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu na mamlaka nyingi. Ni wewe wa pekee ambaye uko mbinguni siku zote, unayetujali na kututhamini na kutupenda. Ni kweli sisi wanao kila wakati na kila mara tunakukosea na kila muda tunakutendea mambo mabaya, lakini ni wewe pekee ambaye unaweza kutusamehe. E Mungu wa mbinguni, mfalme wa amani, kwa akili zangu na nguvu zangu, kwa akili zetu na nguvu zetu hatuwezi kuyafanya yaliyokuwa mema, lakini ni wewe pekee ambaye unaweza kutusaidia sisi tukayafanya mema ama tukatenda mema. Katika fikra zetu na fahamu zetu hatuwezi kuwa watakatifu, lakini ni wewe pekee ambaye unaweza kutufanya sisi tukawa watakatifu. E Mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu na mamlaka nyingi, katika madeni yote ambayo tunadaiwa kwenye maisha yetu, tunaomba utufutie, maana tunajua ni wewe pekee ambaye unaweza kuyafuta madeni. Kama uliweza kufuta dhambi zetu tulizokuwa tukizifanya na tukawa chini ya utumwa, lakini wewe pekee ulitufuta na kutusamehe. Basi pia tunaomba utufutie madeni yasiwepo katika maisha yetu. E Mungu wa mbinguni, mfalme wa amani, tunakutegemea wewe na kukutazamia wewe, tunakupenda milele, tunatamani kuona tukiendelea kuuona uwepo wako siku zote za maisha yetu. Niseme hivi kuwa asante sana Mungu wetu, Baba wa rehema. Amen. Amini hivyo na Mungu atakufutia madeni yako.